Karibu sana kwenye Infotainment, mimi naitwa Gama Clinton na hii hapa ni Lokoma TV, channel yako bora kabisa ambayo huwaga inakuletea zile stori zote kali za kiburudani. Sasa unajua nini? Stori kubwa zaidi kwa weekend hii ambayo inakuja tarehe 25 kutakuwa na uzinduzi babu kubwa. Msanii kutokea kiwanda cha Bongo Flava Harmonize ambaye ni mmiliki pia wa Konde Gang, anaenda kuzindua albamu yake kubwa sana ambayo ameipa jina la Mziki wa Samia ambayo itafanyika pale Mlimani City. Na kubwa zaidi ni kwamba moja wa watu wakubwa ambao wamealikwa kwenye siku hii ni pamoja na wasanii pamoja na watu mashuhuri sana. Atakuwepo mtu kama Millard Ayo, lakini pia watakuwepo wasanii wenzake kama kina Gigy Money, lakini pia atakuwepo msanii kama Nikki wa Pili, watakuwepo wasanii wengi kama kina Billnass na wasanii wengine kibao. Moja ya msanii ambaye amekuwa kama mshikaji wake ni Dully Sykes ambaye ushikaji wake ulianza mara baada ya Harmonize kutoka kwenye kundi la WCB kuweza kufanya collaboration ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Inde. Inde kama unaikumbuka, ilikuwa ni nyimbo nzuri sana ambayo Dully Sykes aliamua kumshirikisha Harmonize na ikawa imefanya vizuri sana, na ukiangalia kwenye YouTube channel ya Dully Sykes ni ngoma ambayo imetazamwa sana na watu wengi sana. So kupitia collaboration ambayo alimbless Harmonize imemfanya Dully Sykes kuweza kudhibitisha kwamba na yeye atakuwepo kwenye uzinduzi huo. Lakini pia kuna msanii kama Whozu ambaye anajulikana kabisa kwamba ni mtu ambaye anakuwa na vibe kila anapokuwa yupo kwenye show. Ngoma zake hazina watazamaji wengi sana, lakini ni msanii ambaye anapendwa sana anapokuwa kwenye show. Kama unavyojua kwamba Whozu yupo kwenye mahusiano na mrembo kabisa Miss Tanzania Wema Sepetu, na design kama mapenzi yanaendelea kuwa vizuri, japokuwa hivi karibuni walionekana kama vile kuachana, lakini mpaka sasa hivi inaonekana penzi bado ni la moto. Sasa albamu hii ambayo anaenda kuitambulisha imekuwa ni albamu ambayo kidogo imetengeneza attention kutokana na watu ambao wamewakaribisha. Harmonize bana, kupitia peji za EFM ambao ndo watu ambao wanashirikiana nao kwenye uzinduzi wa albamu hii, amemtambulisha Official Zuchu, msanii kutokea WCB, kama mtu ambaye atakuwepo kwenye uzinduzi wa albamu hii. Sasa story imekuwa ni kwamba kundi la WCB pamoja na Konde Gang ni watu ambao kidogo hawaelewani. Kwa hiyo baada ya kumposti Official Zuchu ni kwamba watu wamekuja kuangalia kama ni attention fulani hivi au anajaribu kutengeneza kiki fulani hivi kwa ajili ya kupromote albamu yake ambayo anaenda kuizindua siku ya tarehe 25. Na moja ya watu ambao ni watu maarufu sana kwenye social media, Juma Lokole kutokea Wasafi Media amekuja kufunguka live kwenye moja ya interview ambazo ameifanya kupitia waandishi wa habari, akaja kufunguka kwamba Official Zuchu hatakuwepo kwenye.
Anataka Zuchu ajibu waende mjini. Sasa Zuchu kaminya.
Yaani unasema kwamba Zuchu hajaalikwa na Harmonize kwenye event yake?
Amealikwa, subutu. Amealikwa na nani?
Sina wameandika
Asubutu.
Amepostiwa kabisa Juma.
Unajua, subiri niwaambie, subiri, tulieni taratibu.
kwa maana hiyo Harmonize na Zuchu wanaongea.
Hawaongei na hawatakuja kuongea.
Na watu wanasema kuna collab inakuja kati ya Harmonize na Zuchu pia.
Unajua niko pale nimekaa pale kichele na watazama.
Eh?
Subutu. Yaani unajua katika vitu ambavyo wamebumu. Mimi kwanza nilikuwa sijui kama kuna mambo sijui ya launch sijui vitu gani. Nilikuwa sijui.
Unajua kama Harmonize anazindua album?
Yupo kwanza.
Yupo Harmonize.
Huyu bwana yupo.
Yupo na ameachia wimbo na shemeji yako Marioo.
Malio ndio maana ambaga Malio anafeli. Vitu vingine angalie.
Na kama unavyojua Zuchu ni moja ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri sana. Ukiangalia nyimbo zake, kuna nyimbo ya Sukari ambayo mpaka sasa hivi imefikisha jumla ya watazamaji milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube, lakini amekuwa ni solo artist ambaye ametazamwa sana kwenye mtandao wa Boomplay kwa kufikisha streams zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba kitendo cha Harmonize kumtumia Zuchu imekuwa ni promotion nyingine ya albamu ambayo inakuja. Mimi natarajia kwamba Harmonize anaenda kuachia hiti kubwa sana ambazo zitampeleka kimataifa kutokana kwamba ngoma yake ya Disconnect ambayo ameifanya na Marioo inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ujio wa albamu ya Harmonize itaenda kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye hii industry ya Bongo Flava. Hizi hapa zilikuwa ni infotainment. Mimi naitwa Gama Clinton, endelea kutufuatilia kwenye social media, tunatumia Lokoma TV, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii natumia Gama Clinton. Bye bye.